Wote tunafahamu Bernard Morrison alikuwa anahusishwa kurejea Yanga na kuna dalili zote kwamba amesaini mkataba huko kutokana na baadhi ya Yanga ambavyo mashabiki wamekuwa wakimzungumzia, viongozi wamekuwa wakimzungumzia, japo hawajamtambulisha rasmi, lakini inasemekana wakati wote kutokea sasa Yanga watamtambulisha. Bernard Morrison tayari ameshawashukuru Simba ambao amewatumikia katika kipindi cha miaka 2 na amewashukuru kwa kuandika ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Instagram, japokuwa alinukuliwa na baadhi ya vyombo vya habari kwamba akisema miongoni mwa watu waliosababisha yeye awe nje ya kikosi cha Simba ni CEO Barbara Gonzalez. Katika ukurasa wake wa Instagram, Morrison ameandika hivi: muda unakaribia kufunga huu ukurasa. Kama nitatakiwa kusema kitu kuhusiana na mimi kuwa Simba, nitaandika siku nzima bila kumaliza, kwa sababu nimekuwa na mambo mengi sana ya kufurahisha na nimekuwa nikipata upendo kutokea ofisini hadi kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Kama tunavyofahamu, kila kitu kina mwanzo na mwisho, na huu ndio mwisho wangu. Pole kwa wale watakaoumia kutokana na kuondoka kwangu kiasi cha hata kutumia shilingi yao moja kwa ajili ya hii klabu. Siku zote watakumbukwa na mashabiki wenye mapenzi yao, sitasahau. Asante ya rais wa klabu Mohamed Dewji, CEO wangu mrembo Barbara na mwenyekiti Salim Again, na wapenda mwisho, wacha upendo tawale. Huu ndio ujumbe wa Morrison ambao amewaaga wana Simba, lakini na viongozi wake wakuu katika klabu hiyo, kwa maana ya rais wa heshima wa klabu Mohamed Dewji, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdalla Muhene Try Again, lakini pia CEO Barbara Gonzalez, kwa sababu mkataba wake umemalizika na sasa hivi inavyosemekana wakati wote kutokea sasa Yanga Sports watamtambulisha. Mimi naitwa Ramadhani Juma Mlondo, producer wangu ni Edwin TZA.